Mungu apokee sifa, mtazamaji wangu mpendwa, na kusalimu popote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Hapa tulipo ni Jesus Winner Ministry Meru. Majina yangu ni Reverend Nathan Kremi wa kipindi cha Ishara za Neno. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali wote huwa ametuleta tukiwa kanisa lake, tukiwa taifa letu la Kenya. Mungu amekuwa mwaminifu. Leo hii nataka nikupeleke kwa nafasi ya ushuhuda. Jumamosi ambayo iliyopita tulikuwa hapa tena, kipindi kilikuwa ni cha ushuhuda na tuliweza kusikia matendo makuu na makubwa ambayo Mwenyezi Mungu alitendea watoto wake. Hata leo nataka pia niachilie nafasi ya shuhuda nyingi ukasisikie na Mungu ataonekana. Mahali hapa Mungu anaponya, anainua, anabariki. Watu wanatendewa mambo yasiyo ya kawaida. Mungu akubariki. Pokea shuhuda in Jesus name, amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru huyu Mungu wa Jesus Winner. Nimeokoka, naitwa Mama Derek, nimeokoka, amenilinda, amenihifadhi kwa wema wake. Namshukuru kwa mema aliyenifanyia kutoka niingie kwa hii madhabahu, amenishindania, ameponya nyumba yangu, akaponya jamii yangu, akatusaidia kwa njia nyingi, kwa mateso mengi, ametuondoa kwa mateso mengi, ametufurahisha, ni Mungu mwema. Nashukuru Mungu kwa huu mwaka ametufanyia makubwa. Nashukuru Mungu huyu wa Ndandi, na ninashukuru Mungu kwa kutubariki na Ndandi anayetufundisha neno lake. Na ukisikiza hili neno la Mungu linatoka kwa Ndandi linatusaidia, sababu nikilifuatilia naona Mungu akitufanyia makubwa. Nasema ni asante kwa huyu Mungu wa Jesus Winner, na ninashukuru sababu ya Ndandi wetu, Mungu apokee sifa. Nashukuru kwa hii mwaka, ndio mwaka Mungu alitenda, alichagua mume wangu kama mzee wa kanisa. Nashukuru kwa hayo kwa Mungu. Huyu mwaka Mungu alinibariki nikiwa mgonjwa, akanitoa hospitalini, akaniponya, nikaitwa hapa nikaombea uponyaji wa haraka na Mungu akatenda hayo. Tena nikiwa hospitali watoto wangu hawakuwa shule, Mungu akanena hapa wataenda shule hata bila fee, na Mungu niko na ushuhuda hayo Mungu ametenda, wamesoma hii mwaka umeisha wakiwa wamesoma. Nashukuru sababu ni Mungu ameshughulika hayo yote na niye amenisaidia. Tena hii mwezi tulikuwa tunaomba Mungu atubadilishie nyumba ya kukaa na Mungu ametenda hayo. Huyu ni Mungu wa Jesus Winner, Mungu wa Reverend Kiremi, achukue sifa akiwa kitini chake cha enzi.
Makofi na shangwe kwa Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fredrick. Mungu wa Jesus Winner aliniona nikiwa bure kabisa, nikiwa mtu ambaye hata hawezi akategemewa na mtu yoyote.
Mpaka nilikuwa nimefukuzwa nyumbani kwa sababu ya vile nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu wa Jesus Winner akaniona, akaniokoa na akanileta kwa madhabahu ambayo iko na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi watu wa nyumbani wakiwa na jambo mzito wanakuja, wananiona, wananiuliza hii jambo itaenda aje, na mimi naelezea vyenye itaenda na inaenda inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Jesus Winner tena akanibariki na kazi, ikawa iko na mambo mingi, ikawa na mateso mingi, lakini Mungu wa Jesus Winner aliona nikiwa hapa akaniambia hiyo kazi nisifute. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wale manager walikuwa wakubwa wangu, walikuwa wananishusha, wananitakia mambo mabaya, wanastaki kwa mkubwa wangu, lakini Mungu wa Jesus Winner aliona hayo yote, akaniambia hiyo kazi usifute, ni wewe utakuwa mkubwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi nashukuru Mungu kwa maana mimi ni manager mahali hapo, ni manager wa kazi yangu, mimi ni kiatika wa nyumba ya mdosi wangu. Mahali popote naenda mahali ingine naambiwa chukua hii pesa, sitaenda kupeleka mbangi, nachukua pesa. Watu wale wanakaa kwa nyumba za mdosi wangu wameniamini na pesa. Nikipigia mdosi simu nikimwambia nimepatiwa pesa, ananiambia hata wengine ukiwaambia ambia wakupatie hizo zingine nisikute hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuwa mwaminifu mwaka huu. Mwaka huu ulikuwa mwanzo wa mwaka ulikuwa kilio, lakini mwaka huu Mungu amenirejeshea furaha. Mahali nilikuwa na stareheka, Mungu amenirejeshea hiyo furaha. Nasema sifa na utukufu simrudie Mungu wa Jesus Winner.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nancy, nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi katika wema wake. Namshukuru Jehova kwa ajili ya matendo yake. Nimekuja kushuhudia matendo ya Mwenyezi Mungu. Ushuhuda wangu ni kwamba tukiwa pale afya, niliingia mahali hapa nikiwa nimelemewa na roho ya kifua. Nilikuwa nimegonjeka nikifua miaka mingi, nilikuwa nafungana kila siku. Nikakuja mahali hapa huko afya, Mungu akaniponya, nikamshukuru Mungu kwa yale amenitendea. Ushuhuda mwingine, nilikuwa ninaahidiwa kazi, Mungu akaweza kunibariki na kazi, akaniahidi, Roho wa Mungu kupitia ndani akaniahidi nitaenda Nairobi niende mzigo, anaona nikiwa nimebeba ngunia. Ukweli nilikuja kuenda Nairobi, sijawahi, sikuwa nimewahi kukanyanga Nairobi. Mungu nilimshukuru kwa ajili nilienda na nikaendea manguo, nikaishi kuendea, nikaishi kuendea, na Mungu alikuja akainua hiyo kazi yangu. Nilikuja mahali hapa tena, akaniahidi akaniambia atanifungulia kazi nyingine inahusikana na duka. Nilijiuliza, Mungu wa Jesus Winner, ukweli nitaiachilia hiyo kazi yangu ya manguo. Alafu nilikuja tu Mungu akaniombea neema, akaniambia Nancy, vumilia kwa hiyo kazi, lakini nakuona kwa kazi nyingine inahusikana na nguo na duka. Ukweli alikuja akatimiza, akanibariki na hiyo kazi ya duka, nikavumilia mahali pale. Akakuja akaniahidi tena, anaona mume wangu akiresign. Na ukweli mume wangu alikuja akaresign, akamsaidia na akafungua kazi yake inahusikana na workshop. Hiyo mwaka alifungua kazi yake, alikuja mahali pale akavumilia. Mungu akakuja akampea, kuna mtu alikuja akampea notice, akamwambia mahali hapa asikae hapo. Walikuja wakatafuta mahali pengine pa kukaa. Tulivumilia mahali pale. Hii mwaka Mungu ametusaidia sana. Nikamwambia mimi ya kitu nimeshikilia kwa maisha yangu ni Mungu wa Jesus Winner. Hakuna ile siku atawahi tuachilia. Kwa hivyo mume wangu vumilia. Huyu Mungu wa Jesus Winner ni mwaminifu. Tukavumilia kwa kanisa, nikavumilia kwa kanisa. Mungu wa Jesus Winner akaishi kuniahidi Mungu anaenda kutuinua, Mungu anaenda kutuinua. Nimeona Mungu akituinua huu mwaka, nimeona akishikilia mboma yangu, nimeona Mungu akikuwa mtetezi katika maisha yangu. Ukweli mwaka huu akatuahidi tena, anaona maisha yetu yakibadilika. Ametubadilisha wapendwa, ametuonekania katika maisha. Nimemuona akiwa mshindi katika ndoa yangu. Akasema tena anaenda kuona mtoto wangu akipita kwa mtihani, ameweza kumbadilisha, ameweza kumuonekania katika masomo yake, hajaifukuzwa shule. Mungu, tulikuwa tunalipa school fees mapema. Tumeona Mungu akitutetea kwa kila hali. Mungu wa Jesus Winner apokee sifa. Ushuhuda mwingine, alikuja mahali hapa akaindiwa na Roho wa Mungu, ataenda atapata shule ya Baraka. Ukweli Mungu ameweza kumuita extra county. Ninashukuru Mungu wa Jesus Winner amemuonekania na ninamshukuru kwa huu mwaka. Mungu wa Jesus Winner apokee sifa na mbarikiwe.
Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Majina yangu naitwa Kamadhi, nimebarikiwa na huyu Mungu wa Jesus Winner. Nakumbuka wakati nilikuja hapa, nilikuja nikiwa nimefika mwisho. Nilikuwa nakimbia kila mahali nikiuliza nani atanisaidia, maana nilikuwa yatima. Mungu wa Jesus Winner akaniambia atanibariki na wazazi. Hakika mpaka 2010 leo hii Mungu amenibariki na wazazi wazuri. Naona nikifanyiwa mambo si ya kawaida yale hata mama yangu aliyowahi nifanyia. Leo hii nashukuru Mungu wa Jesus Winner. Nikakuja hapa 2010, Mungu akanena. Shosho yangu alikuwa mgonjwa, akaniambia anaenda kuongezewa miaka. Ndio leo hii Mungu amemlinda akili yake 20 ilikuwa 2011, Mungu akili yake ikawa amepungukiwa, anaongea maneno ieleweki. Nikakuja nikaambia mtumishi wa Mungu, akaniambia atamuombea. Leo hii naona akifanya kazi. Mungu apokee sifa, apokee utukufu. Nikakuja mahali hapa, Mungu akanena akasema atakuja anipee kosi ambayo nitaikulia kwa maisha yangu. Leo nashukuru Mungu alinisaidia nikasoma kosi, napea Mungu wa Jesus Winner sifa na utukufu. Nikakuja hapa this year, nilikuwa nimegonjeka, nilikuwa na vidonda sehemu tatu. Nikajiambia hapa ndio mahali mtu anafikia anaanzia kunuka. Ndimo hadi wakati wa huduma akanihudumia, akaniambia Mungu anakuondolea roho ya magonjwa. Mwaka huu sijawahi lala kwa ajili ya ugonjwa. Na pia Mungu sifa na utukufu akiwa kiti chake cha enzi.
Makofi na shangwe kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucy, nimeokoka na mshukuru Mungu kwa wokovu wake na wema wake na matendo yake juu ya maisha yangu. Wakati niliingia mahali hapa, nilikuwa na masomo, ukweli ungeniangalia, ungejua kama niko na masomo yoyote. Kumbe masomo yangu yalikuwa yamefungwa. Mungu wa madhabahu haya akashuka akafungua masomo yangu, akaniahidi kazi, akakuja akanipea kazi. Mungu akaniahidi kibali kwa hiyo kazi. Akasema nitakuwa naitwa mikutano na nitapata kibali, nitakuwa naenda mikutano, na Mungu amefuatilia neno lake, ametimiza neno lake. Last week akasema nitapokea SMS nikiwa naitwa ofisini kwa dharura na kuna pesa nitapokea. So jana nimetoka mkutano na leo Mungu wa madhabahu haya amenijalia kuwa kwa madhabahu haya niweze kushiriki baraka zake ambazo ametuandalia sifa. Ametenda mengi kwa maisha yangu. Sikuwa na amani, Mungu wa madhabahu haya akakuja akanipea amani, na ameniahidi mengi na makubwa ninayoyatarajia, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Najua atatimiza kwa wakati wake, kwa sababu Mungu wa mahali hapa nimeshuhudia ukuu wake na uaminifu wake katika maisha yangu. Apokee sifa na shukrani na utukufu wote, kwa sababu yeye ni Mungu na yeye ni Mungu mwaminifu.
Makofi na shangwe kwa Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Kalunda. Asubuhi njema, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, ni mwamba wa maisha yangu. Nashukuru Mungu wa Jesus Winner. Mwanzo wa mwaka huu ninampa sifa kwanza kwa sababu niliomba tukianza mwaka, tukianzia huduma ya kwanza, nikaambia Mungu anishike mkono nisikawahi kosa huduma siku moja, kwa sababu nimeona siku za huduma Mungu akinisaidia na akinitendea mema, na ninampa sifa kwa sababu umbali huu sijawahi kosa siku moja ya huduma, na kwa huduma nimeona Mungu akinitendea mambo makuu. Mungu alinena mahali hapa siku za kwanza hapo huduma, akasema ya kwamba amenifunikia na mwavuli ambaye uko na vitu vitatu: ulinzi, baraka na amani. Mungu amefuatilia hiyo maneno yote, sababu yale yote nimepitia. Mahali kuna hatari nimeona akinilinda, mahali kuna changamoto nimeona Baba akinipa nguvu na akinisaidia na akinitenda mema. Amenipa ushindi pande nyingi sana. Na inua Mungu wa Jesus Winner, nampa sifa. Aliniambia mahali hapa kupitia roho wake wa mtumishi, akaniahidi ya kwamba kijana yangu atampa ushindi kwa masomo yake, na nisiulize atasoma namna gani, ni yeye anamjua na ni yeye anajua vile atasoma. Amempa ushindi kwa masomo yake. Akarudi akasema wakati atamaliza mwaka wa pili atampea kazi na atakuwa akisoma akifanya kazi. Mungu amefuatilia hayo yote na ametenda. Ninamwinua, ninampa sifa na utukufu. Akarudi akasema ya kwamba Analeta ushirika kwa nyumba yangu, atabadilisha watoto wangu, tutakuwa kitu kimoja, tutakuwa tunaketi pamoja, tunajadiliana mambo na tunapata ushindi. Nimeona Mungu akitenda hayo yote. Akarudi akasema atamkomboa Peter. Ninainua Mungu wa Jesus Winner kwa sababu kijana yangu Peter alikuwa mtu ambaye alikuwa amepotea, alikuwa mtu ambaye hata sijui niseme nini, lakini kupitia ya madhabahu na kupitia Ndadi amemwombea, amezidi na kumpandilisha, amezidi na kumtia nguvu, amezidi na kumuongoza. Ninampa sifa zote na utukufu Mungu wa Jesus Winner. Akarudi akaniambia kwamba atanishika mkono, nisifadhaike wala nisiongope, atakuwa pamoja nami mahali popote niendapo, atanisaidia, ataniongoza na atanipa nguvu. Nimeona Mungu pande zote, sijawahi pungukiwa, sijawahi hata kosa. Kila wakati ninaona Mungu akiwa pamoja nami, amenishika mkono vile alisema na amenisaidia. Ninampa sifa na utukufu. Nimeona Mungu akitenda mambo makuu. Ushuhuda mwingine, niko na shuhuda nyingi sana ile Mungu amenitendea mwaka huu. Shuhuda nyingine ambaye iliweza kunishangaza na ikashangaza hata jamii, ikashangaza kijiji ni ya last week Friday. Ndugu yangu alikuwa amepotea for 34 years. Alipotea nikiwa mtoto 1984. Na nilishangaa na nikashangaa sana mpaka sasa hii nikikumbuka hata vile tuliongea naye kwa simu, ninaona Mungu wa Jesus Winner, Mungu wa hii madhabahu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwema. Hakuna mahali pengine ambaye tuko na msaada kama mahali hapa, na tumepewa baba ambaye anatujali. Mungu wetu ni mwaminifu. Kukiwa Monday niliweza kupokea habari ya kwamba ndugu yangu ameungana na jamii yake na ako mzima, na Mungu wetu ni mwaminifu. Ninampa sifa. Ifikiria 34 years, 34 years. Hiyo ni miaka mingi sana. Jamii ilikuwa inasema alikufa, lakini Mungu akanena mahali hapa kwa huduma, akasema hajakufa, ako hai, ni kufungwa amefungwa, na Mungu ndiye akasema anamuombea amfungue na atarejea na ataungana na jamii yake. Ilitendeka hivyo hivyo wenzangu. Mungu wetu ni mwaminifu, ninampa sifa zote na utukufu akiwa kwenye kiti chake cha enzi. Wewe uliye mahali hapa mpendwa, siku ya leo nataka kukutia moyo. Uweke nafasi yako na utenge nafasi yako. Hii dunia uwezani naye, iko na mambo magumu sana. Tafuta nafasi huo unaingia huduma, kwa sababu huduma ndio tunamulikwa. Unaambiwa mambo ambaye hata wewe huwezi kujua. Ukiona unasumbuka na mambo unashindwa hii mambo yanatoka wapi. Lakini ukiingia mahali hapa huduma, utamulikwa na utaambiwa ile kitu inakusumbua, aidha ya jamii, wewe mwenyewe, na utapata msaada. Kwa hivyo umtumainie Mungu. Usikubali mtu yeyote akuvunje moyo. Ile wema tumeona hapa na mambo mzuri, wewe tarajia mema na makuu, na ujitoe. Usikubali mtu yeyote akutoe kwa hii madhabahu. Mungu apokee sifa na utukufu akiwa kwenye kiti chake cha enzi.
Makofi na shangwe kwa Yesu.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Julia Mwathe, nimeokoka, Kristu ni Bwana. Wakati nilikuja kwa hii madhabahu, mbeleni nilikuwa mtu wa magonjwa, mateso, mateso mingi, kutukanwa, kila kitu. Lakini wakati niliingia kwa hii madhabahu, Mungu aliongea akaniambia, mama, Mungu atakupigania. Na Mungu alifanya hivyo, alinipigania. Kijana yangu alikuwa amekimbizwa na majirani, alipelekwa hata kwa Njoli, hata mimi nilipelekwa kwa Njoli. Nilikuja nikaambia mtumishi wa Mungu, akaniambia Mungu wangu atakupigania. Na kweli Mungu wa Jesus Winner Ministry, Mungu wa Nathan Kiremi alipigana hiyo vita. Sasa hiyo kijana anapendwa na watu wa kijiji, hata wanakuja kumuita. Mwezi wa 6 nilikuwa mgonjwa, nikaenda huko kwetu, nikaambiwa naenda nitapelekwa hospitali nilale. Nikakuja hapa, nikakuja hospitali hii ya tauni. Tukaenda nikapimiwa, nikaambiwa unaenda kulala. Wakati mtoto wangu aliongea na Dandi, alimwambia mama hatalala hospitali. Ni ukweli mtumishi wa Mungu vile alisema. Wakati nilipigiwa kipimo ya mwisho, niliambiwa enda nyumbani na dawa na utapona.
Sikulala hospitali vile daktari alikuwa akisema. Huyu ni Mungu wa Jesus Winner Ministry. Akaniahidi nitakuwa na kiatho. Saturday nilikuwa na kiatho, na Mungu wa Jesus Winner amefanya mambo makubwa, ametenda mambo makubwa. Mungu wa Jesus Winner Ministry. Mungu anatha nikere mtumishi wangu. Mungu apokee sifa na awape nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Jamani, shuhuda zinaendelea, maandiko yanafanya kazi. Sikia hizi zingine.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Aurelia Kendi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya umbali amenifikisha. Nainua Mungu kwa sababu umbali amenitoa kitambo niingia mahali hapa. Mungu amekuwa pamoja na mimi. Mungu ameniongoza kwa nyumba yangu. Mungu nimemuona. Nilikuja mahali hapa maisha ikiwa imefika mwisho. Nikiwa hata nimetaka kujua, lakini Mungu alisimama na maisha yangu. Akaniindia makubwa, nimeona Mungu akinitendea. Akaniindia atanibariki na gari. Mungu akakuja akanibariki na gari. Ijai nipea shinda kwa kila hali. Mungu amekuwa akinishughulikia. Mungu akaniidia nitajenga. Mungu akanisaidia nikajenga nyumba kubwa. Naambia Mungu apokee utukufu. Mungu akakuja mahali hapa mtoto wangu akiwa mgonjwa, Mungu akaniaidia ataenda kumponya. Nimeona Mungu alisimama na akajitukuza kwa kila hali, akanisaidia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kila hali. Kuna mahali biashara ilifika, nikaona nirudi shule nipate kazi ya kuajiliwa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilikuja mahali hapa Mungu alisema sitaajiliwa, Mungu atazidi kubariki kazi ya mikono yangu. Nimeona Mungu akinishughulikia, Mungu amenipigania kwa kila hali, amesimama na mimi. Nilikuja hapa like 3 weeks ago, Mungu akaniambia kuna urejesho analeta kwa kazi ya mikono yangu. Nimeona Mungu akijitukuza, nimeona Mungu akisimama na mimi, hajaniaibisha, amekuwa pamoja na mimi mwaka yote. Kuna mengi nimepitia, lakini Mungu hajakubali nikaibike. Aliniaidia mume wangu, kuna company itampatia kazi, kuna company mbili imempatia kazi huko upande wa Nairobi. Naambia Mungu apokee utukufu akiwa kitini chake cha enzi. Mahali watoto wangu wanasomea shule hii mwaka, tukianzia hii mwaka alisema fees itaenda kupanda, lakini tusiogope. Mahali ilifika nilijiuliza kama tutaweza, lakini nikakumbuka sauti ya Mungu ilituambia atatuwezesha kwa kila hali. Nimeona Mungu akitusaidia kulipa hiyo fees. Naambia Mungu apokee sifa. Naambia Mungu ni asante kwa sababu umbali amenitoa pamoja na jamii yangu. Hakuna mwenye nilipeleka hospitali mwaka wote. Naambia Mungu apokee utukufu akiwa kitini chake cha enzi.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Asifiwe Yesu kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Faith aliyebarikiwa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda, ameniokoa, amenihifadhi kwa wema wake pamoja na familia yangu. Nimeona Kristo akiwa mwema na mwaminifu. Namshukuru Mungu kwa maana tangia niingie mahali hapa, familia yangu ilikuwa ya mateso ya kilio, ilikuwa imefungwa na umaskini na pombe, lakini nilipoingia mahali hapa kupitia Roho wa Mungu, kupitia mtumishi wa Mungu, Yesu akaninenea akaniambia ya kwamba anaenda kuokoa familia yangu, ataokoa ndugu yangu na sisi wote Mungu atatusaidia. Nilizidi kumtumainia huyu Mungu wa Jesus Winner, alikuja akaokoa familia yangu. Ile ilikuwa ni ya mateso, Mungu akazidi kuinua na wakaachana na pombe. Wale wengi wameachana na pombe. Vile Mungu aliahidi ya kwamba ndugu yangu anaenda kumuokoa, aliokoa ndugu yangu. Leo hii akunywangi, ndiye alikuwa first born, ndiye alikuwa anasababisha wengine wanalewa, lakini Kristo aliweza kumkuza Mungu wa Jesus Winner. Ninamshukuru Mungu ni kwa maana kuna mtoto wa dada yangu alikuwa amepotea for 5 years. Nikakuja mahali hapa kupitia Roho wa Mungu, akanena akaniambia anaenda kupatikana na atarudi nyumbani. Kristo alifuatilia hiyo na aliweza kurudi nyumbani. Mimi kwa maisha yangu nilikuwa mtu wa vibarua, na Mungu alizidi kunitia moyo nikiwa mahali hapa, akiniambia nisife moyo, Mungu anaenda kunisaidia, ni kwa maana kesho yangu ni bora kuliko siku ya hiyo siku. Ninamshukuru Kristo ni kwa maana alikuja akanijalia, akanipa neema, akanipa kazi, kazi ambayo singeweza kutarajia kama ninaweza pata. Mahali pale Kristo aliweza kunipea kibali, ameweza kunipea kipendeleo kwa kila mmoja. Kulikuwa na pingamizi ambao wakubwa walikuwa wanainua wakisema ya kwamba ninastahili kuwa ninashiriki hiyo kanisa kwa sababu ni kanisa hiyo imenipea kazi, lakini nilizidi kutetea Mungu wangu, na hapo Mungu aliweza kuwakomesha. Nilikuja nikaongea na mtumishi wa Mungu, akaniambia usijali, ni kwa maana kuna watu hata watapigwa transfer mahali pale. Jehova alifuatilia neno la mtumishi wake, wale wengi waliweza kuna wale walisaini kazi wenyewe, Na wengine wakavutwa kazi na wengine wakaenda kazi kwingine, lakini mimi Faith nikabaki pale kuwakilisha Mungu wa Jesus Winner. Nimemuona Mungu ni kwa maana mahali pale ninafanya kazi kupitia wale watu wanakuja mahali pale, kila mmoja ananiambianga hakika hiyo kanisa unaenda ni kanisa iko na Mungu na Mungu hapo pamoja na nyinyi, na wengi wananiahidi wakikuja pande ya Meru watatembea hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Kristo ni kwa maana vile nilivyo ni kwa ajili ya Mungu wa Jesus Winner. Mimi ningekuwa nilishatupa tumaini kitambo, lakini kwa ajili ya kurekebishwa mahali hapa na kufuata roho na kuonywa na kurekebika, ndiposha nimesimama siku ya leo. Nasema sifa na utukufu simrudie Jehova. Mungu pia akaahidi mtoto yangu ya kwamba atamjalia neema na atampa hekima shuleni huko tangia ingie shule. Mtoto wangu ameishi kusomea private school. Hata wakati nilikuwa kwa vibarua, mtoto wangu hajaikaa nyumbani. Mungu alikuwa ananisaidia na hajaipata marks less than 400. Nimeona Mungu kwa haya madhabahu. Kristo amenitendea mengi, namshukuru. Njoo apokee sifa na utukufu akiwa kwenye kiti cha enzi Mungu wa Jesus.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Caroline Mikali, nimeokoka na mpenda Yesu. Shuhuda wangu ni kwamba nilipoingia mahali hapa, hali yangu ya masomo ilikuwa chini. Mungu akaniambia kwamba nitaingia high school. Sasa saa hii next year naingia form 4. Akaniambia kwamba nilikuwa na maumivu tumboni. Akaniambia kwamba nitakuja kupokea uponyaji, na sasa hivi sina maumivu yoyote. Akaniambia, alafu huko shuleni tulikuwa na safari ya kwenda Uganda, tulienda salama na tukarudi salama. Baki na amani ya Bwana.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Praise God. Kwa majina naitwa Susan ama Mama Dennis. Nimeokoka na mpenda Yesu mwana wa Mungu. Nataka kushuhudia mambo machache vile pastor amesema. Mimi wakati niliingia hii kanisa sikukuwa na mpango yoyote na nilikuwa nimeishiwa na akili na nikasema nikuje nikae na vile nitaambiwa nitatii na nitapelekana na kanisa. Kukaa hapa tukajiandikisha tukakuwa member wa hii church. Watu wakasema huko reserve tutakuwa tukikuja kwa sababu huko ni pesa mingi ya gari kutoka Isiolo. Kama saa hii gari zimepanda, unajua hali ile iko kwa barabara, lakini Mungu hajai tujai kukosa fare hata siku moja. Tunakuja kila wakati na tunashuhudia Mungu na ametusaidia hata nyumbani. Ushuhuda mwingine nilikuwa na kesi hapa kotini na Mungu amenipigania. Nilikuja hapa kwa huduma, pastor akaniambia kesi imekwisha na ikaisha, nikaona Mungu. Jambo lingine nilikuwa na nyumba nyumbani, sikukuwa nimejenga isha katikati ya nyumba zingine, na Mungu amenisaidia hata hii mwaka nikajenga hiyo nyumba na ikaisha. Hiyo mambo ingine Mungu amenisaidia, hata mimi nilikuwa mgonjwa wakati niliingia hii kanisa na nimeona Mungu amenipigania na Mungu akaonekana, na nikasema asante kwa madhabahu ya Jesus Winner. Mungu apokee sifa.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Makena aliyebarikiwa. Namshukuru huyu Mungu wa Jesus Winner kwa umbali amenitoa. Hakika wapendwa, nikikuja kwa hii madhabahu nilikuwa mtu wa mwisho kabisa. Jamii yetu ilikuwa ya mwisho. Namshukuru Mungu kwa sababu hakika kuna mahali madhabahu imenitoa. Hakika wapendwa, tulikuwa tunashindwa na kulipa nyumba. Sasa hivi Mungu aliweza kutuahidia ya kwamba tutapata shamba na tutajenga. Mungu akatupa shamba tukajenga. Nikakuja hapa huduma wapendwa, kupitia huduma nimeona Mungu akinisaidia. Kwa huduma ameniahidi mambo mengi anatimia. Akaniambia mahali tuko ni kukanyangisha, tumekanyangisha miguu. Hakika wapendwa, namshukuru Mungu juu hata sijui kulienda aje. Tukajadiliana na mume wangu akaniambia mahali tuko saa hii tutaishi hapo, lakini Mungu alikuwa amesema ni kukanyangisha, tumekanyangisha miguu. Sijui vile kulienda mahali pale tukaweza kuuza, Mungu akatupea shamba ingine. Na mshukuru Mungu wapendwa, maana hakika wale waliniona nikiingia kwa hii madhabahu, hakika na mshukuru Mungu maana kuna umbali Mungu amenitoa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakika sijui niseme nini kwa huyu Mungu wa Jesus Winner. Hata jamii yetu kuna wakati ilifika kukakuwa kuna wenye walikuwa Kinyume na mimi hawakuwa wanataka kusikia nikisema Mungu wa Jesus Winner ametenda, lakini saa hii wameshuhudia ukweli, Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kuvumilia kwa hii madhabahu, wapendwa, acha tusisikize ya nje, tuvumilie hii madhabahu, maana singetarajia maisha yangu ingekuwa vile iko. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa mjamzito wa huyu mtoto, hakika Mungu alikuwa amenitia nguvu, akaniambia atanipea mtoto ambaye ako na letters tatu. Na mshukuru Mungu wa Jesus Winner, maana alitenda hivyo hivyo. Hakika nasema sifa zimrudie Mungu. Mtoto wangu kuna wakati alishikwa na shida ya asma, akaambiwa ako na asma. Wapendwa, sijui kulienda aje, maana sijui vile kulienda, sijui. Wapendwa, sasa hivi mtoto ako mzima, alipokea uponyaji wa Bwana. Nasema Mungu wa Jesus Winner apokee sifa. Mwache na amani ya Bwana.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Kanisa la Mungu, haleluya. Na muinua Jehova kwa umbali amenileta. Niliingia hapa 2017, kukula kulikuwa ni shinda, hata chai ya kukunywa asubuhi ilikuwa ni shinda. Lakini wakati nilipoingia kwa hii madhabahu, Mungu alibadilisha mambo yote. Mungu akaja akanipa kazi. Leo hii ninafanya kazi yangu. Mungu akakuja akaniaindia, atanipatia kipawa. Alikuja akatimiza huu mwaka. Na muinua Jehova. Asubuhi nimekuja nikiwa ninaumwa na jino, Mungu ameniponya. Nampa sifa, nampa heshima, nampa utukufu. Mungu apewe sifa milele.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Josephat Mzee amebarikiwa. Siku ya kwanza kufika katika madhabahu hii ya Jesus Winner kule Afya 2013, nilikuwa naishi Nairobi nikilipa nyumba ya 300, lakini baada ya kufika katika madhabahu haya ya Jesus Winner, Mungu aliniahidi, akaniahidi, akaniambia nitanunua gari na nitakuwa nafanya biashara ya matatu. Mungu alikuja akatimiza. Mungu aliendelea kuniahidi, akaniambia nitakuja kuinuka zaidi, nitanunua mashamba. Leo hii Mungu wa Jesus Winner amenisaidia nikaweza kununua mashamba 4, nikaweza kununua plot 2. Mungu wa Jesus Winner bado akaendelea kuniahidi, sababu nyumbani kwetu kulikuwa na maombolezi kila wakati, hatukuwa tunakaa sana bila maombolezi. Mungu wa Jesus Winner akaniahidi, akaniambia maombolezi yanaenda kuisha. Leo hii Mungu wa Jesus Winner ametenda hivyo, na mshukuru akiwa kiti chako cha enzi. Nikiwa huduma hapa last month but one, Mungu wa Jesus Winner akaniahidi, akaniambia kazi ile ya matatu nafanya iko na stress, lakini Mungu anaenda kuiondoa. Leo hii kwa last 1 month Mungu ameondoa. Saa hizi tunafurahia kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtukuza huyu Mungu wa Jesus Winner, Mungu wa Reverend Kirimi apokee sifa akiwa kiti chake cha enzi.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Mungu apokee sifa. Mtazamaji, umesikia vile Mungu ametenda, na hata wewe ukifika hapa utaombewa na Mungu atakutendea. Na hata kuniona, ukitaka kuniona, tuwe na muda na wewe tuzungumze mambo pengine ungependa kuniambia, siri za moyo wako nikuombee. Hapa Jesus Winner hakuna kulipishwa, ni free in chance. Karibu na Mungu atakubariki. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Kwanza nataka nikuombee wokovu, okoka. Pombe haikusaidii na Mungu atakusaidia ukiokoka. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote. Kwa jina la Yesu nisamehe, nipe wokovu. Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Hebu nikuombee. Baba, natakabidhi mtazamaji mikononi mwako, msamehe dhambi na makosa, muoshe kwa damu yako Yesu Kristo. Vuta majina yake kwa kitabu cha kifo, muandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Mpe neema ndumu kwa wokovu, mbariki na umsaidie kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu apokee sifa. Umeokoka, simamia wokovu. Nataka sasa nafasi hii niingie kwa maombi ninapotamatisha. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, ninakupa utukufu kwa sababu hujawahi shindwa, mighty warrior, King of glory. Na kushukuru Bwana wa majeshi kwa sababu ya mtazamaji, munamuombea, umponye, umtakaze, umbariki, mfungulie fedha, mfurahishe, msaidie, ponye nyumba yake nawe na ushuhuda. Bariki watu wako na nchi yetu ilinde. Baba, ni asante kwa uaminifu wako kwa kipindi cha malipo ya kipindi cha ishara za neno, pande zote umetawala. Endelea kutuongoza, bariki watu wote, in Jesus name I pray. Amen. Mungu akubariki na kuonekania. Peace be with you. Amen.